Mchezaji Elie Mpanzu anatarajiwa kutokucheza katika mechi za hivi karibuni katika kuitumikia klabu yake ya Simba. Hii ni kutokana na kutokukamilika kwa taratibu za kisheria ya soka, ambapo taratibu hizo zimekwamishwa na kipengele cha kukosekana kwa hati iliyotakiwa kutoka katika shirikisho la mpira la Congo DRC, ambapo hati hiyo kwa kitaalamu inaitwa ITC, ambayo ufupisho wake ni International Transfer Certificate, yani kwa Kiswahili ni hati ya usajili wa kimataifa. ICT inatumika tu unapomsajili mchezaji kutoka shirikisho moja la mpira kwenda lingine, hata kama mchezaji ni mzawa wa nchi yako lakini umemsajili kutoka nchi nyingine, huwezi kumtumia bila kupata ITC yake. Mfano, usajili wa Abdulrazak Hamza kutoka SuperSport ya Afrika Kusini kuja Simba ulihusisha ICT, sababu ni mashirikisho ya soka mawili tofauti, yani TFF na shirikisho la soka la kune nchini Afrika Kusini. Vile vile usajili wa mchezaji mgeni lazima upate ITC yake kutoka alipokuja kwenye shirikisho analokuja kucheza soka, yani kutoka kule alikokuwepo na hapa ambapo yupo kwa sasa. Mashirikisho hayo mawili yanatakiwa kubadilishana ITC ili aweze kupata haki ya kuweza kuitumikia klabu yake ya sasa. Mfano, Elie Mpanzu kutoka AS Vita ya DRC Congo ndio waliokuwa wanamiliki, hata kama alimaliza mkataba bado ITC yake ilikuwa kwenye shirikisho la soka la nchini DRC. Hivyo ilikuwa kusajiliwa Simba ni lazima ITC hiyo itumwe kwenye mfumo wa TFF, ambapo ITC hiyo unaweza kujiuliza mshabiki wa Simba kwamba kwa nini imechelewa. Hii imechelewa kwa sababu ile haiwezi kutoka kama dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Yaani dirisha la usajili kama sasa hivi limefunguliwa kuanzia tarehe 15 mpaka sasa na kuendelea, kwa sasa ndiyo ITC inaweza kutoka, na ikishatoka ndiyo ambayo italetwa TFF, na mwisho wa siku Elie Mpanzu ataweza kupata haki ya kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hivyo leo mchezo wa Simba dhidi ya Ken Gold, wanasimba msiweke matumaini sana ya kutegemea kumuona Elie Mpanzu wakiwa katika dimba la pale KMC kuitumikia klabu yake ya Simba. Nafikiri mna hamu sana ya kutaka kumuona kutokana na sifa zake ambazo mmekuwa mkiziona kwenye clip za video zake, lakini vile vile kutokana na sifa ambazo mmekuwa mkizisikia, mnatarajia kumuona akileta mabadiliko chanya katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Lakini ni lazima muache sheria zifuatwe, kwa sababu sheria zisipofuatwa basi kila kitu kinaweza kuharibika. Yaani mnatarajia kuwa ni mtu wenu, kwa kutokufuata sheria basi mwisho siku huenda aidha klabu ikapigwa faini au mchezaji akafungiwa kabisa. Naam, ndugu mtazamaji wa Media 12, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata updates nyingine zinazohusu michezo. Asante.